Nataka nikwambie hivi kwamba hapa duniani tuna muda mchache sana wa kuishi. Unaposhikilia vitu vinavyoumiza maisha yako, unazidi kujichosha bure. Kuna watu kwenye maisha lazima uondoe mapema ili maisha yako yapate thamani. Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uviondoe haraka ili utengeneze nafasi ya vitu muhimu kuja kwenye maisha yako. Ni kweli uliviona vya thamani kwa sababu ya historia kwenye maisha yako, lakini sasa thamani imeshafika mwisho, hivyo havifai tena. Nataka nikwambie hivi kwamba acha kuishi kulingana na historia, bali ishi kulingana na uhalisia wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Maisha yako ukizidi kushikilia watu, vitu, mahali, mazingira eti kwa sababu viliwahi kuonesha thamani kwenye maisha yako, kama ni vya thamani vingeendelea kuonesha thamani. Kama kwa sababu umeshabadilika na wewe badilika. Maisha yako kitu chochote kinachobadilika na wewe badilika. Kikibaki kwenye mstari na wewe baki kwenye mstari. Kitu kikibadilika kinataka ubadilike, ukishindwa kubadilika utavunjika. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako lazima ifikie hatua kwamba usikubali kuvunjika, na wakati unao uwezo wa kubadilika na kuvipa kisogo vitu visivyofaa na visivyo na thamani kwenye maisha yako. Ni kweli ex wako amebadilika, kwa nini unazidi kumshikilia? Ni kweli mpenzi wako sasa hakuthamini, kwa nini unazidi kulia na kutia huruma? Watu wowote wasiokuonesha thamani, ina maana wanataka ulie, wanataka uteseke, wanataka uhangaike. Unachotakiwa kufanya pale ni kuwapigilia mbali, kuwatupilia mbali na kuwapiga mateke waende mbali. Kitu unapokiweka mbali kinaanza kukukumbuka, kinaanza kukuthamini, kinaanza kukufikiria. Ili uweze kukumbukwa, kuthaminika na kuwa mtu bora na wa thamani, ondoa kila kitu kilicholeta mizigo kwenye maisha yako. Mizigo yake itakitesa kule, kitaanza kukumbuka wewe. Maisha yako ili ukumbukwe, usiwashikilie watu, usibebe watu, usiwang'ang'anie watu, usiwaandame watu. Ishi maisha yako, hapo ndipo vitu vitaanza kuandama. Siku zote kwenye maisha watu wanafata kitu ambacho ni huru. Hakuna mtu anayetaka utumwa, hakuna mtu anayetaka mateso. Ukionesha wewe ni chanzo cha mateso, kila mtu atakukimbia. Ukionesha wewe ni chanzo cha maumivu, kila mtu atakukimbia. Ukionesha wewe ni chanzo cha kung'ang'ania watu, watu watakuona ni kero, watakukimbia. Acha kuwa kero leo, ili maisha yako yatengeneze thamani ya maisha yako mwenyewe. Usiwashikilie watu na kutaka furaha kutoka kwa mpenzi wako, utaumia. Kila furaha unayoitafuta kwa mtu lazima ulipe gharama. Gharama yake ni maumivu. Ili upate furaha ya bure isiyohitaji gharama na maumivu, tafuta furaha yako mwenyewe. Anzisha furaha yako mwenyewe, jipende mwenyewe, jithamini mwenyewe, jikubali mwenyewe, jiongoze mwenyewe, jipe kipaumbele mwenyewe, na hakika kila unachokihitaji kitakuandama, kwa sababu vitu bora na vya thamani vinataka sehemu ambayo ina furaha na amani. Ukiwa na vita, kila mtu atakukimbia. Ukiwa na amani, kila mtu atakukimbilia. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.